Well, jina Tanzania ni moja kati ya jina ambalo limetrend sana weekend hii hapa pale nchini South Africa. Hii ni baada ya jeshi la polisi la Tanzania limewakamata mbakaji na muuaji wa raia wa Afrika Kusini. Hapa namzungumzia mtu mzima Thabo Bester na mpenzi wake Dr. Nandipha. Sawa, eh? Historia yao ikoje? Of course utakuwa umekutana na hii habari katika mitandao ya kijamii, lakini deep historia yao hawa watu wawili ikoje? Iko hivi. 20s, miaka ya 20, Thabo Bester alikuwa anabaka na kupora vitu na kuwaua wanawake ambao walikuwa anawatongoza kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Alikuwa anaangalia wenye magari na vitu vya thamani. 2012 akafungwa miaka 50 jela. 2013 Nandipha ambaye ni daktari wa upasuaji wa watoto aliolewa na Bwana Yugo Magunda na wakazaa watoto wawili, wakatengana baadaye bila kupeana talaka. Wakati huo dokta alikuwa ameshazama penzini kwa muhuni Bester ambaye alikuwa anajisaidia kwenye debe gerezani. Si tunajua mambo ambayo yanatokea kule gerezani. Sasa kulingana na ripoti ya Bester, alikuwa akiwasiliana na Dr. Nandipha akiwa bado gerezani na kupanga mengi. Mrembo huyo akasuka mpango wa kutafuta mahali pa kujificha Bester akitoroka gerezani. 2020 Septemba, mrembo huyo alikodi nyumba kupitia kampuni ya 40 Tunes, sawa, na mkataba ukawa na jina lake na mume wake, sawa, na kodi ililipwa shilingi milioni 5 kwa mwezi mmoja. 2021 Mei, kaka yake Nandipha alimtuhumu kwa kumsaliti mume wake na kulala na mbakaji Bester. Akamtuhumu pia kwamba anatakatisha fedha za Bester kupitia kampuni yake ya Altman Medicine Solutions. Dokta akafungua kesi mahakamani ya kuharibiliwa jina na kutishiwa kuuawa na kaka yake. Mwaka 2022 Mei ulitokea moto gerezani, Bester akajumuishwa kuwa moja kati ya waliochomwa vibaya na kufariki. Dr. Nandipha alikwenda kudai mabaki ya Bester yazikwe akiwa kama mke wake kwa sheria ya kimila. 2022 June, kuna watu waliwatonya jeshi la polisi Afrika Kusini kwamba muhuni aliyedhaniwa kwamba amefia kwenye moto gerezani yuko shopping ya nguo akiwa na Dr. Nandipha. Msako ukaanza. Mwaka 2022 mwishoni, Nandipha alinunua gari la kifahari la shilingi milioni 170 na kuliendesha mpaka mpakani mwa Zimbabwe kisha akalitelekeza huko. 2023 April, Thabo Bester pamoja na Dr. Nandipha pamoja na mwingine ambaye inasemekana ni mfanyakazi wa Dokta wamekamatwa Tanzania walipokuwa wanatoroka. Sawa, eh? Hiyo ni kiufupi tu kuhusiana na history ya Dokta pamoja na mtu mzima Thabo Bester. Sawa, tunaendelea. Jeshi la polisi Tanzania lilithibitisha siku ya jana kukamatwa kwa Thabo Bester maarufu kama mbakaji wa Facebook. Kupitia taarifa yake ya Jumamosi hii, msemaji wa jeshi la polisi David A. Misime amesema raia huyo wa Afrika Kusini amekamata akiwa na mpenzi wake Dr. Fina Magudumana pamoja na mtu mwingine aitwaye Zakaria. Thabo Bester alikuwa akisakwa na jeshi la polisi Afrika Kusini tangu Mei mwaka jana baada ya kutoroka gerezani na kujizushia kifo chake mwenyewe. Ilisemekana kwamba amejiua mwenyewe na kujichoma moto gerezani hapo alipokuwa amefungwa maisha tangu mwaka 2012 kwa kubaka wanawake wawili na kumuua mmoja. Hata hivyo, vipimo vya DNA vilionyesha kwamba mwili wa mtu aliyekuwa amekufa katika moto ule sio Bester bali ni mtu mwingine. Pia uchunguzi ulibaini kwamba mtu huyo alikuwa amepigwa na kitu kizito kabla ya kuungua moto, hivyo na kuonekana kwamba walimuua na baadaye wakamchoma moto. Na sasa wakati ambapo Bester na mpenzi wake wanashikiliwa kwenye kituo cha kati ya Arusha, jina la Dr. Napina lina trend mitandaoni na unaambiwa walikamatwa kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya, na hapa nia yao ilikuwa wanatoka Tanzania Walikuwa wanaelekea Kenya na walitokea jijini Dar es Salaam na kwenda Arusha. Kutoka Arusha ndo walikuwa hapo wanaendelea zao huko nchini Kenya. Najiuliza tu jinsi Dr. Nandipha anaweza kupenda na kuishi na kufanya mapenzi na muuaji bila kuogopa kuwa anaweza kufuata yeye. Kwa mara ya kwanza nitakubaliana na watu wanaosema kwamba ogopa wanawake, ameandika msichana mmoja huko kupitia katika tweet yake ya Twitter. Msichana mwingine aitwaye Ngotobo aliandika kwamba hakuna uhusiano wa kimapenzi hata kama anavutia vipi ambao utamfanya mzazi atelekeze mwanae kwa ajili yake. Dr. Nandipha kwa kufahamu aliwapeleka wanae shuleni na kisha kuwatelekeza na kufuatana na mbakaji huyo. Ama kweli unaweza kufikiria alikuwa na moyo mgumu kiasi gani? Kila mmoja anajiuliza maswali hayo hayo, iweje Dr. Nandipha kuiacha familia yake, kuharibu sifa yake nzuri ya ufanyaji kazi wake bora udaktari, na kuamua kutokomea na basta mkatili huyu ambaye amekuwa akifanya vitendo vya kinyama kweli kweli. So hii imekuwa ni habari moja kubwa kweli kweli kutokea nchini South Africa sasa hivi ninapozungumza, na jina la dokta huyo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii. Anyways, nataka kufahamu story hii fupi imekufundisha kitu gani mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.